Nakumbuka tulikuwa watu watano tunakwenda Nigeria kusoma. Sisi wengine bado tulikuwa ni watoto, lakini kuna mmoja ilikuwa ameoa miezi 3 kabla. Tumefika mpaka airport, tunataka kuingia sasa kuwa cleared kuendelea na safari, yeye akabaki nje. Sasa wengine wetu tukarudi kumuuliza, vipi shekhe, time zaenda? Sema mimi nimeghairi. Umeghairi? Eh, nimeghairi. Subhanallah, tikiti zimekatwa, arrangements zimefanywa, admission imepata, umeghairi kwa sababu gani? Asema lo, mke niliomoa miezi 3 ni muate nende Nigeria miaka 2. Ah, nenda ni nyinyi bwana, haiwezekani. Tukaenda sisi, leo sisi madoktori, yeye bado degree moja tu. Na yule mke aliyekataa kumwacha mwisho alimwacha yeye. Baada ya kuzaa watoto wawili, mke akamwambia, la, we siye mume unayefaa kunioa mimi, kuna mwingine kashajitokeza. Maasalam fi amani lahi. Mpaka leo tukikaa akinieleza ile hadithi namwambia naam, that is called attachment. Sasa ikiwa Nabii Ibrahim aliyefanya jambo kama hilo la kumwacha mkewe na mwanawe, kwa nini wewe usiweze kuacha chochote kile katika maisha yako? Kwa sababu wataka kuleta mabadiliko ya maisha yako, kwa sababu wataka kuleta mabadiliko ya wale watoto wako, wataka kuleta mabadiliko ya yule mke wako, wataka kuleta mabadiliko ya jamii yako, wataka kuleta mabadiliko ya Uislamu. Nothing is more dangerous than having permanent attachment kwa jambo lolote, mali yako, familia yako, kitu chochote ambacho si Allah subhanahu wa ta'ala.